Anyway, before tusonge mbele, binafsi sijajua huyo Jessica ni yupi. Nimejaribu kufuatilia majina ya wadada wote au ya wanafunzi wa kike wote tokea series inaanza mpaka sasa, sijafanikiwa kumfahamu Jessica ni nani. So kama unamfahamu, drop comment yako niambie ni fulani amewahi kufanya tukio fulani akiwa na mwanafunzi mwenzake ambaye ni fulani. Hii inaweza kusaidia kumjua Jessica kiurahisi. Then back to the movie. Babu Kishoka anaonekana kutaka kumfanyia jambo fulani huyu binti na jina lake halijafahamika mpaka sasa. Je, ndiye Jessica mwenyewe au na mbona hana alama ya kisu kama ni Jessica? Na dhumuni la Babu Kishoka ni lipi hasa? Je, kumtoa kafara huyu binti au kumpa uponyaji wa kichawi kama alivyomponya mwanzo ama hapo awali? Haitoshi, hii itakuwa ni mara ya pili sasa ya huyu binti kufanyiwa tukio la kichawi na Babu Kishoka. Je, huyu binti ni kipi huwa kinamkuta mpaka anapoteza fahamu? Then wakati taarifa zimetolewa kuwa Jessica kachomwa kisu, msaada upatikani haraka iwezekanavyo. Huyu mtu wa taarifa ndiye huyu ambaye anataka kumpaisha huyu binti ama bidada. Je, ile kazi ambayo waliafikiana na mama yake kule kwenye uchawi ama kwenye jumba la kichawi ndiyo hii imeanza rasmi ama kuna nyingine? Binafsi nadhani Babu Kishoka huenda ndiye aliyehusika na tukio la mwanafunzi Jessica kuchomwa kisu, japo itakuwa ni best zaidi kama tukamjua huyu mwanafunzi ni nani. Usikute huyu ndiye Jessica anayesaidiwa hapa ama kufanyiwa tukio la kichawi hapa. So kwa tukio la Jessica kuchomwa kisu amini na mchomaji hajulikani, kunaweza kuibua hoja nyingine hapo baadaye kuwa Chike au Benson mbona haonekani? Ingawa kwa sasa Chike ni marehemu, maana mlio wa risasi umesikika, mzee akiamini kwamba mchepuko wa mpenzi wake ambaye ni Nicole umeuawa, kumbe maskini ya Mungu mwanaye kapoteza maisha. Muda huo baba Chike ameomba appointment au makutano ya kuonana na wanaye wawili ili wazungumze zaidi kuhusu kifo cha marehemu mama yao. Hii tabia ya kumpigia simu na kuonekana analia bado inamchanganya sana, ila majibu hayawezi kuwa mbali na hoja mbili za hapo awali kwamba kama sio mkewe alitolewa kafara na walizika mgomba, basi mkewe ni msukule na yupo matesoni. Sasa siku zikienda na Chike haonekani, ni nani wa kutoa ushahidi ama ni yupi atakayeshikiliwa ili kueleza kuwa Chike yupo wapi? Huwa wanaangalia concept ya mwisho, yani mtu wa mwisho ambaye alikuwa na urafiki ama alionekana kukaa na marehemu ni nani? Nadhani huyu rafiki yake ambaye walikuwa wanacheza pool table hapa ndiye atakayewajibika kusema mara ya mwisho aliaga anaenda wapi, kwa kuwa Raj aliwakuta hapo, na kizaazaa kitakuja pale ambapo wauaji wataonekana hawakumuua Chike, badala yake waliketi na kumuuliza imekuwaje, kisha wakaupiga mlio wa risasi kuonekana wameua na pesa wakaitafuna. Ila kama ni kweli wamemuua Chike, basi mzee Chike atalia kama kambuzi akijutia kuto kumsikiliza muuaji punde alipokuja na taarifa kadhaa. Moja, kile kipindi anataka kumuonesha picha mzee alikataa. Pili, ule wasaa wa kusikia hata sauti yake mzee aliukataa. Mbaya zaidi, Melissa na Lecture wameshachepukana. Sasa vita ipo katika pande kuu mbili. Moja, vita ya Benli na Lecture, maana amemwona kwa gari akiwa na Melissa. Pili, vita ya Happy na Melissa, maana kama Happy akakubali basi muda wa fumanizi ukifika patakuwa ni pazito, na mbea wetu ambaye ni Daniel au Maxi anafahamika vyema kwa kutegesha masikio na kunasa umbea. Na ili Benli atulie, lazima ataambiwa na Lecture akijifanya mjanja ama ukijifanya mjanja unafukuzwa chuo au kufelishwa mitihani. Yote haya huwa yanatokea, so acha Lecture ichepuke na Melissa. Perfect. Hii ni Kibox Media, I'm Timothy Fimbo and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Dunia Series. Pili, itakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizomo ndani ya hii series. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha kutokana na mwenendo wa matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi, hasa kuelewa kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi mdogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo mpaka uelewe, na bila kupoteza muda twende kazi.
Nimependa namna Baba Chike kimemramba na natamani afahamu kuwa amemuua mwanaye kwa ujinga wake mwenyewe. Fikiri kabla ya kutenda ndio sentensi ambayo inampasa mzee Chike, ila kwa sasa nadhani anawaza kwamba atawaza kwamba kile kipindi ambacho sikufanya hiki ingekuwa hivi basi zingekuwa nyingi sana. Sijui atalia kwa ukunga wa namna gani, mimi sipo. Wepesi wa Melissa akirubuniwa kisha kuchepukwa na lecture unanipa uhakika kuwa aina ya mabinti kama hawa, yani wanafunzi wanaosoma elimu ya juu hasa wa kike, huwa wanaishia kudungwa ukimwi au gono mdundiko pamoja na UTI juu. Hii tabia sio nzuri, hebu acheni mara moja. Babu Kishoka kazi imeanza rasmi na watamkoma. Ila kwa nini huyu binti kila mara? Kwani huyu binti ni nani? Au ndio Jessica? Finally, nipo na maswali kadhaa kama matatu hivi. Moja, Jessica ni yupi? Kumbuka kunijuza kama nilivyokuuliza hapo mwanzo. Pili, Chike amekufa au hajafa? Mbona kama kuna mchongo ambao umechezwa hapa ama mchezo ambao umechezwa? Nafikiri kuna jambo lilikuwa planned before, nina mashaka huenda Chike hajafa. Tatu, mke wa mzee Chike umewaza ni kitu gani ambacho kilimpata? Aidha kuzikwa mgomba au ni msukule? Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupatia like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comment yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi itafuta mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Tukutane wasaa mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Huenda kwenye next episode mambo ikawaka moto, hatimaye tukajua kwamba yule ambaye anapanga mambo yote mpaka matukio yanaonekana kuwa ni mazito ni nani. Kama ni Babu Kishoka, basi kazi yake ni nzito na tunaifahamu. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.